Tusikose kutazama Umbambamba. Oya, Umbambamba ngoma kaipata kenge. Mamba mbona mtajuta? Ai, maskini kapewa kazi ya kugawa nyama. Utakula pilau na dagaa.
Cheni ni brother, hata urafiki wa mimi na Samofi ulianzia kwa Dr. Cheni, alikuwa na project yake miaka ya zamani, alikuwa ametuajiri tunafanya kazi kwake pale, mpaka akatoa wazo kwamba mnaweza mkafanya viklipu vyenu vya Instagram, vya wapi, vya YouTube, vya wapi. Kwa tukatokea pale. Kwa hiyo hata lilivyotokea alikuwa naye pia ni miongoni mwa watu ambao walinipigia simu kwamba haya mambo yaishe jamani, hii mambo ya kifamilia.
Global Exclusive.
Hawa hata kama wangekuwa wanafunga na hawajaelewana ingekuwa ni kazi bure. Kwa tunamshukuru Mungu wameelewana na mambo yanaenda. Sasa ni kazi moja, kazi iendelee.
Na nilikuwa najaribu tu kumtia nyama, bwana alikuwa amejificha huko aibuke. Na kweli kaibuke, lakini mwisho wa siku hata hii mambo anayozungumza mwisho wa siku leo imeweza kutupatia deal. Sasa leo ningekuwa ningenyamaza ugomvi wetu, leo Diamond ingetutafuta. Tumetafutwa na Diamond kwa sababu ya huu ugomvi.
Sababu ilikuwa ni gari. Huyu bwana nimemuagizia gari katika mkataba wetu ambao tunafanya kazi. Imefika katikati huyu bwana amepata dharura, anahitaji pesa. Mimi hela tayari nimeshalipa kwenye gari, akawa anahitaji hela. Kwa hiyo nikamwambia tusubirie gari ifike, niuze nikupatie pesa yako. Kwa hiyo hapo ndo palikuwa na sababu ya mambo yote mpaka kutokea huko kuitana wachawi, kufanyaje.
Global Exclusive.
Mimi naitwa Gaby Mtanzania. Leo kwenye exclusive interview na Mkojani pamoja na Samofi, jamaa ambao inasemekana kwamba siku za nyuma walikorofishana kidogo na mambo ya kuwa sawa sawa. Kumbuka hawa ni mastaa ambao wanahudumu kwenye tamthilia inaitwa Umbambamba ambayo ilishika kweli kweli na sasa hivi imeshushwa kwenye YouTube kutokana na ugomvi wao. Mashabiki bado wamewaacha na question mark, alama ya kuuliza. Lakini leo nimetembelea kwenye duka la simu hapa Kariakoo, China Plaza kwa Zahoro Matelefon, ndipo nimewakuta wote wawili, lakini inasemekana Diamond Platnumz ameweza kuwapatanisha, lakini kuna mengi ya kuzungumza. Mambo vipi brother Mkojani?
Bwana poa poa ndugu yangu.
Za swaumu
Tunashukuru Mungu inawapanda vizuri. Tuko vizuri.
tuko vizuri.
Kabisa kabisa.
Kuna bashasha na tabasamu, lakini nahisi kabisa upo kwenye mfungo.
Yeah.
Hivi ni chungu cha ngapi leo?
Cha nane leo kama sikosei.
Kweli inapanda au kuvaa kanzu tu sio ushahidi tosha kwamba mtu anafunga?
Ya, kweli shehe. Vibaya mno. Hapana, mimi ni kijana wa Kiislamu shehe. Wewe chungu napanda fresh.
Ugomvi wa Mkojani na Samofi umeshika hatamu sana, watu wanashindwa kujua wapi wakae. Watu wanampenda Mkojani, watu wanampenda Samofi. Ile muunganiko wenu umesababisha kuwaweka watu pamoja na kuendelea kufurahia sinema zenu mnazozifanya. Umetokea ugomvi na nini? Chanzo kikisema bwana Mkojani, mjomba, nasikia umeingia kwenye mambo yako ya kunyunyiza kama sako bwana.
Hicho sio chanzo, isipokuwa nadhani tumeshaelewesha huko, tumefanya interview nyingi, lakini pia tuambie watu wa Global kwamba ilikuwa tu ni kupishana kauli. Unajua kuna ugomvi na kupishana kauli. Sababu ilikuwa ni gari. Huyu bwana nimemuagizia gari katika mkataba wetu ambao tunafanya kazi. Imefika katikati huyu bwana amepata dharura, anahitaji pesa. Mimi hela tayari nimeshalipa kwenye gari, akawa anahitaji hela. Kwa hiyo nikamwambia tusubirie gari ifike, niuze nikupatie pesa yako. Kwa hiyo hapo ndo palikuwa na sababu ya mambo yote mpaka kutokea huko kuitana wachawi, kufanyaje. Lakini uzuri yupo, kama kweli mimi ni mchawi na ameona watu wanafagia kwenye mbuyu, kawaonaje? Yeye kawaona vipi kama yeye sio mchawi? Kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo ni yeye mwenyewe ataeleza kwa nini alifanya hivyo. Lakini yote kwa yote pia nichukue nafasi hii kumshukuru bosi Zahoro, ni watu ambao walikuwa wakitupigia simu tuweze kurudi kupatana, kwa sababu tunafanya kazi hapa za matangazo ya Zahoro Matelefoni. Pia alichukizwa na kitu ambacho kimeendelea, nikawa naongea naye kwenye simu, na leo tumekuja hapa kuja kumthibitishia bwana bosi wetu sisi tumepatana huu mwezi wa Ramadhani, tuko pamoja na tutaendeleza ubalozi wetu wa kufanya kazi hapa kuhakikisha watu wanapata simu bora China Plaza, Zahoro Matelefoni. Ndio maana tukuta hapa kwamba bosi ajue kwamba tumerudi kazini na kazi itafanyika.
Sawa, bosi yupo hapa. Nitaongea na bosi muda sio mrefu. Ngoja nimalizane na huyu jamaa. Wewe ndio mmoja kati ya watu ambao ulikimbilia kwenye vyombo vya habari na kusema kwamba Mkojani mchawi, Mkojani bana ameagiza gari, gari imekuja, bahati mbaya gari yake aliyokuwa nayo kauza kwa sababu ya tamaa ya kuitaka gari yako. Kwa nini ulifanya hivyo?
Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo nilikuwa nimeongea nikiwa na jazba, kusema kweli amepokelewa vibaya. Umeona, lakini ni kweli kulikuwa na makubaliano hayo ya masuala ya gari, ambayo pesa ambayo ilikuwa inatoka kwenye mshahara wangu kwa nakatwa baadhi inakwenda huko. Lakini baadaye nikapata changamoto ya kifedha, kwa nikamfuata ndugu yangu akamwambia, bwana, mimi sitaki tena hiyo gari, kwa vipi nipe hiyo pesa niweze kutatua hii changamoto ya kifamilia nilokuwa nayo. Ndugu yangu sasa hela hana. Hela mara kwanza aliniahidi basi nitakupa. Mwisho wa siku sasa akaacha hata simu zangu apokei.
Kwa hiyo ndio hali ambayo mpaka ikatokea hiyo mimi sasa kwenda kwenye media, kwenda kuongea. Na sana pia imenisaidia pia mimi. Baada ya kufanya interview ile pale, ndugu yangu yeye ndio akaanza kunitafuta mimi sasa kwenye simu.
Unakumbuka pale kwenye familia ya Mkojani gang kuna ule mbuyu. Hauna wasiwasi kwamba mbuyu unaweza kuletea matatizo kwa sababu ulisema kuna uchawi ndani yake?
Hapana. Ule mbuyu kweli upo, lakini sidhani, wa kawaida tu.
Vipi kuhusiana na wale watu ambao walikuwa wanafagia wakati usiku nyinyi mmelala?
Mawenge mawenge tu kusema, lakini vitu kama hivyo hamna. Na nilikuwa najaribu tu kumtia nyama, bwana alikuwa amejificha huko aibuke. Na kweli kaibuke, lakini mwisho wa siku hata hii mambo anazungumza mwisho wa siku leo imeweza kutupatia deal. Sasa leo ningekuwa ningenyamaza ugomvi wetu, leo Diamond ingetutafuta. Tumetafutwa na Diamond kwa sababu ya huu ugomvi.
Kwa hiyo Mondi kawatafuta.
Mondi katutafuta.
Baada
Kaenda kwenye interview hapa, mimi nikapigiwa simu na watu wa Wasafi, wakanifuata, wakanipeleka kunikutanisha naye. Mwisho wa siku katika majibizano Mondi kaingilia kati, kapiga simu, kaambia bwana waite ofisini kwangu. Kwa kikubwa kanatuuliza pale kwamba kikubwa nini, kwamba ni kanatoa maslahi ambayo kuwepo na mani yakaweka sawa, akasema basi leteni kipindi hapa, watu tumeongea deal done. Muda si mrefu Mbambamba Wasafi TV.
Wasafa?
TV Wasafi TV Umbambamba nenda kuruka pale.
Kwa hiyo Mondi kawatafuta, mmekaa mezani, mmezungumza, kuna mikataba ambayo imepita hapa.
Bwana yani bado tu swala la mikataba ya kisheria nadhani, si ndio hivyo? Lakini swala la kukaa mezani ambapo tumeshaongea, tumekubaliana kwa 90%.
Yaani mpaka sasa hivi limeisha. Yaani mpaka sasa hivi limeshaisha. Yaani muda si mrefu jambo limeshaisha.
Mmoja kati ya watu alisema Samofi anakunywa sana pombe, ni wewe ankali. Ni kweli Samofi anakunywa mtungi kiasi hicho?
Ndio hicho swala ambalo tulisema mihemko, si umeshaelewa? Na ndio maana nilikuwa nakukwepa kufanya interview. Nadhani niliongea mimi naye siku hiyo baada ya kuona interview ya huyo amefanya na Due wa Wasafi, ulivyoiona ukanipigia, si umenielewa? Kwa hiyo unavyokuwa na jazba, yani lolote linaweza likakutoka. Samofi anywi pombe. Tumekuleta hapa Zahoro matelefoni, bosi Zahoro mwenyewe yupo. Ameshaongea mengi, ametuelewesha.
Huyu ni Mkojani ankali, anajiweka vizuri kwenye rula. Lakini pia tuko na bosi Zahoro. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakukwaza sana uliposikia Mkojani na Samofi hawaelewani kabisa wakati wewe umewapa ubalozi hapa?
Kwa kweli sio kitu kizuri. Hawa mabwana nimetoka nao mbali. Bwana Mkojani na bwana Samofi nimetoka nao mbali. Toka simu wananitangazia chini mpaka tumekuja kwenye hili jengo la China Plaza, mpaka nimewaamini na kuwapa ubalozi. Sasa niliposikia hizi taarifa kwenye mitandao na wao nikawa nawapigia kuwauliza kweli walikuwa na hizi changamoto. Nikahakikisha na nikawaambia nitahakikisha nyinyi mutaelewana na mambo yataenda vizuri. Kwa alhamdulillah leo nashukuru Mungu na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani bwana Diamond Platnumz amewakutanisha na amemaliza tofauti zao na mambo yameenda vizuri. Hadi leo unaona wako pamoja hapa, wamekuja, wametoka Wasafi TV leo kwa bwana Diamond, wamekuja hapa kwangu. Kwa hiyo mambo yameenda vizuri, tunamshukuru Mungu. Na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sisi Waislamu hatukai na kinyongo. Hawa hata kama wangekuwa wanafunga na hawajaelewana ingekuwa ni kazi bure. Kwa tunamshukuru Mungu wameelewana na mambo yanaenda. Sasa ni kazi moja, kazi iendelee. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu kwa ajira na kufanya kazi kwa maendeleo ya taifa hili. Mama Samia anahimiza sana vijana wajiajiri, vijana wapate kazi, vijana waendelee. Sasa leo hawa vijana wakiwa hawaelewani, kazi hazitokwenda. Kwa hiyo cha msingi waelewane na haya mambo, bwana Mkojani, bwana Samofi, yasije yakarudia tena. Tunataka leo kuona bwana Mkojani, bwana Samofi wakenda mbele zaidi na mambo yakiwa makubwa zaidi. Hiyo ndiyo tunachotamani kuona, wasanii wetu wa Tanzania wafike mbali, wapate maslahi makubwa, mambo yaende alhamdulillah. Tunashukuru Mungu.
Huyo ni Zahoro, bosi hapa China Plaza. Lakini bado tuko na Mkojani. Mkojani ni mmoja kati ya watu ambao wameonekana kwenye tamthilia ya Umbambamba ukicheza kama main mule, main character kabisa, na imeonekana jinsi gani kipawa chako kilivyo bora zaidi pamoja na Samofi. Lakini umeonekana wewe ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa mnamnyanyasa sana jirani yako Samofi. Amefiwa na mama yake mzazi, wewe unaweka ngoma unaozesha mtoto. Ile ilikuwa inawafundisha nini watu wanaoangalia series yenu?
Unajua sisi tunatumika kama ubao. Kwa hiyo tulichokuwa tunakifanya ni kuelimisha watu ambao tunaishi Uswahilini. Ipo inatokea mtu ameandaa harusi, kila kitu ameweka, mziki, vyakula, jirani anafiwa.
Kwa hiyo panahitaji hekima, si umeshaelewa? Ni vitu ambavyo vipo, tunaigiza vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo tulikuwa tunawapa watu elimu kwamba likitokea jambo kama hilo, basi busara itumike, wakae chini pande zote mbili, liangaliwe lipi ambalo watakubaliana nalo kwa muda huo. Kama ni harusi ipite, sherehe zifanyike baadaye ili wafanye stara ya mtu ambaye amefariki. Kwa hiyo pale ni sehemu ya kufikisha ujumbe, lakini mimi sio mtu wa hivyo.
Upande wako ulikuwa unafikisha ujumbe kiasi gani? Ulipofika kwa mwenyekiti, ulimchukuliaje mwenyekiti?
Kwanza kikubwa kama alivyozungumza Bwana Mkojani hapo kwamba sisi tulikuwa tunajaribu kupeleka ujumbe kwa jamii kwa sababu haya mambo huwa yanatokea. Umeona? Of course kwamba nimepeleka mpaka nimefika mpaka kwa mjumbe katika hali tu ya kutapatapa. Unajua unapofiwa na mzazi wako alafu upande wa pili kuna shughuli, kwa unabaki na sintofahamu kwa sababu unaona cha kwako ni muhimu kuliko cha mwenzako. Ndio maana of course pale kanaona pale nimefika mpaka kwa mjumbe kwenda kushtaki, lakini kakutana naye mjumbe mwenyewe naye haeleweki eleweki kama kalalia kwa upande wa bwana tajiri huyo. Umeona eh?
Utofauti wa Mkojani yule ambaye tulikuwa tunamuona kwenye Umbambamba ile na hii inayokuja kwenye Wasafi TV, tutegemee nini kutoka kwa Mkojani?
Ni burudani zaidi, maboresho makubwa kwa sababu sasa hivi kazi ina tajiri. Si umeshanielewa? Kazi tayari na sponsor ipo, media kubwa, Wasafi media kubwa. Si umenielewa bwana? Na hapa nipo hapa napiga piga chapuo, bosi Zahoro naye aongeze nguvu pale, awe sponsor wa Umbambamba. Kwa hiyo wategemee actor wengi, wategemee production kubwa, wategemee vitu vikubwa. Sasa tunakuja kuzima zote, series zote tunakuja kuzima. Kwa hiyo wategemee tu kwamba sasa Umbambamba imeshikwa na watu, ina watu, yani watu wazito.
Nimeona Dr. Cheni akiwa amewashikia bango sana, hakuna kupelekana kwenye vyombo vya habari, ili jambo ni la kifamilia. Kwenu Cheni ni mtu wa aina gani?
Cheni ni brother, Cheni ni brother. Hata urafiki wa mimi na Samofi ulianzia kwa Dr. Cheni, alikuwa na project yake miaka ya zamani, alikuwa ametuajiri tunafanya kazi kwake pale, mpaka akatoa wazo kwamba mnaweza mkafanya viklipu vyenu vya Instagram, vya wapi, vya YouTube, vya wapi. Kwa tukatokea pale. Kwa hiyo hata lilivyotokea alikuwa naye pia ni miongoni mwa watu ambao walinipigia simu kwamba haya mambo yaishe jamani, hii mambo ya kifamilia hataki kwenda huko. Kwa hiyo tumejifunza, haya yametokea, yamepita. Mimi nimemswafiania ndugu yangu leo mpaka akhera, mwezi huu wa Ramadhani nimefunga. Hutakiwi kuwa na kinyongo na mambo yameisha, na kelele zake pia kumbe zilikuwa na sababu, zimeleta riziki. Kwa hiyo limekaa vizuri, limekaa vizuri kabisa.
Bana, Mkojani anasema jambo limekaa vizuri, huko tunafunga. Sasa huyu ni Mkojani. Kwa mashabiki zako wawekee kionjo chochote mwezi mtukufu wa Ramadhani huu.
Bwana jamani, wananiita Mkojani bin Darwishi, balozi wa Zahoro Matelefon. Nasemaje? Tusikose kutazama Umbambamba. Oya, Umbambamba ngoma kaipata kenge. Mamba mbona mtajuta? Ai, maskini kapewa kazi ya kugawa nyama. Utakula pilau na dagaa.
Maskini kapewa kazi ya kugawa nyama, mbona mtakula pilau na dagaa? Huyo ni Mkojani, lakini pia Samofi anatupa kionjo.
Bwana usikae kimya na jambo lako, inawezekana likaleta riziki watu wakasikia, au vipi baba? Gang mabegani au vipi? Kwanza sasa hivi ni msemaji wa Mkojani Gang, Gang mabegani. Mwanzo mwisho Umbambamba, tuko hapa Zahoro Matelefoni.
Neno la mwisho na la msingi kabisa kutoka kwa bosi Zahoro Matelefon kwa vijana wake Mkojani pamoja na Samofi ni hili hapa.
Neno langu la mwisho na kwa hawa vijana wangu ni kuwasihi isije ikarudia tena kugombana. Wakigombana kwenye kazi inaondoka baraka. Tunatamani leo kuwaona Mkojani na bwana Samofi wakifika mbali zaidi. Tulikuwa na marehemu Majuto. Mimi nikimtizama bwana Mkojani namuona kama marehemu Majuto, vile visa vyake. Umeona, sina mfano mwingine. Kwa hiyo bwana Mkojani, bwana ninakusihi sana bwana, mambo yaende vizuri. Bwana Diamond amekupokea na uzuri ili swala akalisikia ugomvi wenu, amewapatanisha. Kwa hiyo mimi ninachokuombea ni mafanikio makubwa sana inshallah. Tunamwomba Mungu.
Bwana, mimi ni Gaby Mtanzania. Hapa ni panaitwa Zahoro Matelefon, ndipo ambapo tumefanyia mahojiano haya. Sehemu moja nzuri imepoa. Nyuma ya kamera anaitwa Juma Kakunda, ndio mpango mzima. Zimenyoka kama rula, wanasema kitu kitamu kama nyama.
Utafanya nini iwapo umeamka asubuhi, unanyoosha nguo zako za kazi na ghafla unapata hitilafu ya umeme au dharura ya mgonjwa akihitaji msaada wa haraka sana kutoka kwa daktari? Vipi kuhusu elimu, masomo ya ziada ya mtoto wako au ile haraka ulionayo ukiwahi dili la pesa nyingi bila tumaini la usafiri wa haraka na salama? Unaweza kuwa na kila kitu kwenye vidole vyako wakati wowote, kwa kuwa huduma zote zimerahisishwa na Chapride. Unahitaji simu tu.
Unahitaji simu tu.
Chapride imeleta mapinduzi ya kidigitali nchini kwa kuwezesha huduma nyingi zinazotoa chochote unachoweza kufikiria.
Chini.
Pakua app ya Chapride kupitia Google Play kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS.
Store.
Kwa kuandika neno Chapride, pakua, jisajili na upate chochote kupitia vidole vyako. Chapride Tanzania, Huduma Kinyumbani.